Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mwana wa Mungu unayenitazama majira haya na wakati kama huu. Inawezekana ndio umewasha simu yako au inawezekana unanitazama kwa njia ya video, lakini nataka niongee na wewe. Ni mtumishi wa Mungu hapa, mtume, niko mbele yako, mbele ya skrini ya simu yako. Niko hapa, nina neno moja juu yako, juu ya imani. Imani ni nini? Ndiyo maana nataka hapa tujue ya kwamba imani ni nini. Lakini kabla ya yote nitaomba. Mungu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka patakatifu, Baba, nalinua jina lako na kulitukuza. Ninachokifanya hichi Bwana, nakileta mikononi mwako na miguuni pako patakatifu. Baba, ninaomba ukaachilie uweza na mamlaka kiroho na kimwili, kwa maana hakuna Mungu mwingine zaidi yako ila ni wewe Bwana mabwana. Kiroho na kimwili na kuomba, naamini katika jina la Yesu mwana wa Mungu, naweza kusema amen.
Amen.
Sasa nataka niongee na wewe kitu kimoja, rafiki yangu na mpendwa, popote unaponisikiliza. Nataka niongee na wewe juu ya imani. Unajua imani ni kitu ambacho wengi huwa bado hawakielewi ya kwamba ni kitu cha aina gani. Imani ni kile kitu ambacho umetarajia kukiona, lakini sio kwa macho, ila unaamini ya kwamba kitatokea. Kwa hiyo sasa nataka nikwambia kwamba kama jinsi Waibrania anaposema kwenye 11 ya kwamba imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo, bayana na mambo yasiyoonekana ya baadaye, ni sawa kabisa. Lakini nataka nikwambie kwamba imani sio kitu kidogo. Imani ni kitu kikubwa sana. Sasa naomba mtumishi wa Mungu hapo uweze kunisomea, lakini kabla ya kusoma unaweza ukajitambulisha ili wakujue.
Amina. Amina. Okay. Kwa majina yangu ninaitwa Mwinjilisti Mikaeli William Yese, ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Kama alivyosema ya kwamba watapanda madhabahuni pangu kwa kibali changu, hivyo Bwana amenipandisha madhabahuni pake kwa kibali chake yeye mwenyewe. Hivyo ni mtumishi wa Mungu ambaye ninawakilisha jumbe zake mbalimbali ambazo ananipa kwa njia ya Roho Mtakatifu kuwafikishia watu mbalimbali. Nitasoma neno hili ambalo linahusiana na imani, ya kwamba kwenye kitabu cha Warumi 10 ule mstari wa 17 anasema ya kwamba basi imani ni chanzo, anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Nitarudia kusoma.
Amen.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Barikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Lakini kama jinsi neno ulivyolisikia hapo ya kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo. Sasa nataka niongee na wewe hapo mpendwa unanisikiliza majira haya na wakati kama huu, ya kwamba imani ikiwa chanzo chake ni kusikia, basi tambua katika kusikia wewe kutakufanya uwe na imani. Sasa haijalishi ya kwamba unasikia nini, sasa unasikiliza nini.
Amen.
Kwa hiyo unachosikia ndicho imani chanzo chake kinapoanzia hapo. Lakini sasa haijalishi unasikiliza nini. Umeona? Sasa kama wewe unasikiliza habari za mambo ambayo yapo kinyume na Mungu, basi tambua imani yako itajengwa kwa habari ya mambo ambayo hayapo kinyume na Mungu aliye hai. Lakini pamoja na hivyo, ili ya kwamba imani yako iweze kukua mbali na kusikia, inasema Biblia kwamba huja kwa neno la Kristo. Ukilisoma neno la Mungu, ukilitafakari neno la Mungu, ndiyo uzima na afya na amani, kwa maana neno ndilo ambalo litakupa imani iliyo thabiti na kubwa kuliko zote. Sasa mtu unakuta umesikia, lakini kule kusikia hakutokani na kule imani ya Mungu yai, bali ni imani ya kishetani ambayo kama kipindi hichi watu wameleta imani ya Kristo ndani ya mafuta au ndani ya maji au ndani ya vifao vya upako. Lakini nataka nikwambie kwamba imani kama hiyo ukiisikia, watu wanashuhudia, mimi nilikunywa mafuta nilipona, mimi niliweza kuchukua kifao cha upako nikatumia nikapona. Ya, mtu anaposikia vile tayari anaweka nini?
Imani moja kwa moja ya kwamba vitu hivi vimetokana na nini? Na Mungu. Lakini sasa kule kusikia, kumbe hakusikia katika sahihi, hakusikia katika kweli. Na ndio maana hata wewe leo hii ya kwamba nataka nikwambie kwamba kule kusikia kwako umesikia katika nini? Imani ulionayo wewe hapo, je, ulisikia katika kweli na ukaipanda katika kweli? Na kama ulisikia katika kweli na ukaipanda katika kweli, mchungaji kama mchungaji anakuamuru wewe binti kama binti kanisani uvae kasuruali ambako kamebana makalio yako na mwili wako naonekana jinsi ulivyo. Hivi huyo mchungaji anayekufundisha imani, kama imani ni chanzo chake kusikia. Sasa wewe umesikia kwa mchungaji, mchungaji mwenyewe anakuambia kwamba oh mama au oh dada, inatakiwa kwamba hata ukivaa suruali chukua tu suruali ambayo inastiri mwili wako, ya kwamba isibane sana makalio yako, isibane sana maumbile yako. Kwa hiyo anakupa nini? Maneno. Kwa hiyo maneno yale inakuwa ni chanzo cha imani kusikia kwamba sasa kama mchungaji mwenyewe ananiambia mimi nivae hivi, mchungaji mwenyewe huyu ni baba wa kiroho, kwa hiyo ananiambia mambo kama haya, sasa mimi ni nani hata nipinge? Kwa hiyo unajiachia kwa sababu umefanya nini? Umesikia. Lakini nje na kusikia neno, umesoma neno. Nje na kusikia umesoma neno. Kwa hiyo neno linaelekezaje na mchungaji anasemaje? Inawezekana mchungaji akawa anatumia uzoefu, akawa anatumia jinsi ya jina lake lilivyo au jinsi ambavyo yeye alivyo, lakini ndani ya neno asikupeleke sana. Kwa hiyo nataka nikwambia kwamba wewe leo hii mnaoenda makanisani mmenyoa viduku, mmenyoa madenge, mmenyoa sijui manini, nataka nikwambia kwamba hivi, inawezekana umesikia kwa mchungaji wako akikwambia Mungu anaangalia roho, haangalii nje. Watu mmenyoa madenge, mmenyoa viduku, mmevaa katakei, mmevaa mavazi ambayo hayastiri, mmekuwa kama vile watu wa dunia, wala mtofautiani na wa dunia. Sasa neno linasemaje nje na kusikia? Umesoma neno likakuelekeza kwamba wewe binti uvae suruali, au umesoma neno likakuelekeza wewe kakijana unyoe kiduku? Hivi nyinyi mliokoka mnaonyoa kiduku, ni nani amewatuma nyinyi? Kama neno la Mungu hamlijui. Sasa neno la Mungu kwenye kitabu kile cha Mambo ya Walawi, pale ile sura ya 19 mstari wa 27 anasema msinyoe denge pembe za vichwani mwenu, wala msiharibu pembe za ndevu. Kuna wengine walokole mna ndevu alafu mnapenda kuzichonga na kuziweka shape fulani hivi ili ya kwamba muweze kuonekana. Lakini nataka nikwambie kwamba mwana wa Mungu, nataka nikuonyeshe ya kwamba huko siko Mungu anakotaka. Basi imani chanzo chake ni kusikia. Inawezekana umesikia kwa mchungaji wako ya kwamba kunyoa kiduku sio dhambi, lakini neno umesoma likakuelekeza hivyo. Lakini kumbuka hata Yeremia ile sura ya 11 anasema kwamba nitawaharibu wote wanyoao denge. Enyi vijana mnaonyoa viduku, mnaonyoa madenge, mnaonyoa mapaki hayo, mnaonyoa, nyinyi na wadunia mbona mtofautiani? Mmeiga kwa waimbaji fulani. Leo tuna waimbaji wajinga sana. Unakuta wamenyoa denge, wamenyoa, wameweka mapaki hayo, wamenyoa viduku. Nataka nikwambie kwamba hivi, nyinyi mbinguni hamuingii. Na nyinyi ambao mnavaa mavazi ambayo hayastiri, unakuta ni kijana unavaa vazi ambalo halijastiri mwili wako, halijastiri maumbile yako. Nataka nikwambie kwamba hivi, huko siko Kristo anakokutaka. Kristo atakuja kukukataa kwa sababu ya vitu ambavyo wewe uliviona kana kwamba vifai. Nataka nikwambie kwamba hata hao wachungaji wanaofundisha mambo ya kijinga kijinga kama hayo, nataka nikwambie wote wote ni kusetwa kwenye moto, kwa sababu wanaenda kinyume na neno. Imani chanzo chake ni kusikia. Sasa unasikia sauti gani? Kama umesikia sauti ya uongo, kama umesikia sauti ya kupotosha, nataka nikwambie kwamba hiyo sauti sio kila sauti uiamini. Sio kila sauti uiamini kwa sababu amesema mchungaji, kwa sababu amesema nani yako yo, askofu mwenyewe amekubali, askofu mwenyewe amelibariki jambo hili. Nataka nikwambie askofu si kitu mbele ya neno la Mungu. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno. Soma neno, acha kufuata mkumbo wewe. Acha kufuata. Karibu mwinjilisti.
Okay, asante sana, asante sana. Kama jinsi mtumishi wa Mungu jinsi ambavyo ameweza kuelezea ya kwamba imani chanzo chake ni kusikia. Sasa wapo watu ambao wameaminishwa vitu ambavyo havina maana. Wapo watu ambao wameaminishwa vitu ambavyo havieleweki. Ndivyo vitu ambavyo kwa sababu wanatazamika wale ni watumishi wa Mungu, wameweza kunena jambo fulani. Wanazungumzia kwamba kunyoa denge unaweza kunyoa tu kwa sababu Mungu anaangalia moyo wako unasemaje. Lakini tunajifunza mahali anasema ya kwamba sisi ni barua. Sasa kama sisi ni barua, Maanake tunahitaji tuweze kusomeka vizuri, tunahitaji tuweze kuandikika vizuri, kwamba mtu anavyotazama anaona hii kweli ni barua ya Kristo. Lakini nataka nikusomee neno kwamba kama umeelewa uweze kuelewa ya kwamba kunyoa denge ni haistahili mbele za Mungu wala haitakiwi, utaharibiwa kwa sababu ya unyoaji wako denge. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Yohana 8 mstari wa 31 anasema ya kwamba basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mkikaa katika neno la Mungu mmekuwa wanafunzi wa Yesu kweli kweli. Yaani mmekuwa wanafunzi wake kweli kweli mkikaa katika neno lake. Msikae katika maneno ya wanadamu, kaeni katika neno la Mungu, kaeni katika andiko la Mungu, na maneno ya Mungu yako wazi, yanajieleza. Usome neno la Mungu ili upate kujua, halafu uombe Roho akuongoze. Lakini unaposikiliza neno la mchungaji wako, muulize mchungaji, umesoma kwenye kitabu gani? Ili mchungaji aweze kukueleza kwenye kitabu alichosoma ya kwamba hapa hapa hapa. Basi utakaposoma hakikisha Roho amekuthibitishia ya kwamba ni kweli. Lakini anaendelea kwa kusema hivi, anasema tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Ya kwamba mtakaposikiliza neno la Mungu mtaifahamu kweli yote.
Amen.
Ya kwamba kunyoa denge ni dhambi, haistahili, Mungu hataki, hapendi. Utakaposoma neno lake utaona nini? Utawekwa huru. Unajua, nataka niweke sawa hapa.
Amen.
Wako watumishi ambao watumishi wameshindwa kuwaweka, yani wameshindwa kuwatengenezea njia nzuri ya kwenda mbinguni wapendwa wao au washirika wao ambao Mungu amewakabidhi, kondoo wao ambao Bwana amewapa ili wawachunge. Kwenye habari ya kusema kwamba kuna neno anasema wakisha kuwekwa huru watakuwa huru kweli kweli. Sasa kwenye kuwekwa huru kweli kweli, watu wanatafsiri kwamba kuwekwa huru katika uhuru wa dhambi, manake kuvaa suruali ni sawa kwa sababu umewekwa huru, manake kulala kuzini ni halali kwa sababu umewekwa huru. Wako watu ambao wanashindwa kutambua uhuru ni nini. Uhuru ambao alimaanisha huyu Kristo ni uhuru wa kutekwa, uhuru ule ambao tuliokuwa tumefungwa halafu tukaachiliwa tukawa huru. Sasa tunaweza kufanya jambo lolote katika Kristo, katika njia zilizo njema na kulisikiliza neno lake. Tunaona wazi tukilisikiliza nini? Neno lake. Anasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mkikaa katika neno la Kristo. Haya, umesoma wapi kwenye kitabu ambacho kinazungumzia ya kwamba kuzini sio dhambi? Ambacho kimezungumzia ya kwamba ukishakuwa huru unaweza kuvaa suruali yako ukaingia nayo kanisani na ukashika maiki ukaabudisha. Haya, umeona wapi hilo neno? Pepo kuzimu. Umeona wapi hilo neno?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tujifunze kukaa katika neno la Mungu. Tujifunze kulisikiliza neno la Mungu. Kikubwa hapa ni neno la Mungu, siyo neno la mchungaji. Ni neno la Mungu. Hakikisha mchungaji anachokitamka kinatoka kwenye neno la Mungu. Asitamke tu kitu ambacho hakipo kwenye neno la Mungu. Umesoma wapi? Tunaona makatazo. Mungu alikataa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 5:20 na ngapi na 2, anasema ya kwamba mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume, hivyo mwanamume asivae mavazi ya mwanamke. Lakini hii leo tunaona watu wanapiga na zile nini, wanapiga zile eleni, bangili za sikioni wanapiga. Tunaona kwamba watu wengine wanavaa na magauni. Mwanaume unakuta anavaa gauni halafu anasema natoa show. Kuna mahali anakamchezo anasema natoa show, amevaa gauni. Ni kukosa maarifa ya neno la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kukosa maarifa ya neno la Mungu.
La Mungu.
Kwa hiyo mnahitajika muweze kukaa katika neno. Ndiyo maana hapa Yesu anazungumzia, anasema tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Mkikaa katika neno mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Ila Kaeni katika neno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Karibu, karibu mpendwa, ili tuweze kuweka sawa ya kwamba wapate kuelewa zaidi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka niongee tena kama mpendwa hapo alipokazia hapo na kuongea, lakini na mimi nitamalizia hapo ya kwamba leo hii tuna wamama ambao wapo makanisani ambapo sasa Biblia inasema kwamba si kwa kusuka nywele wala kwa mavazi ya samani bali kwa mavazi ya kustiri. Wewe unayenunua hilo vazi, unakuta mtu ananunua vazi la gharama ambalo sasa mabega yako nje, ambalo sasa kifua kiko nje, ambao sasa mgongo upo nje. Nataka nikwambie kwamba hayo mavazi ndiyo ambayo yanazungumziwa, sio mavazi ya samani, ila ya kustiri. Na mavazi ya kustiri leo hii wameyaona kama vile ni nini? Wameona kama vile ni kuchoka sana. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mavazi ya kustiri wameona kama ni kuchoka sana.
Kuchoka sana.
Lakini nataka nikwambie kwamba hayo mavazi ndiyo ambayo Mungu anayahitaji.
Amen.
Kwa sababu Mungu lengo lake anataka kila mtu aweze kufuata kile ambacho ameagiza ili walisi nini? Mbingu.
Mbingu.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Kwa majina yangu ninaitwa mtumishi wa Mungu Mtume Yohana Mipawa, na mtumishi hapo ninaye karibu.
Amina sana. Na mimi kwa majina yangu ninaitwa Mikaeli William Yese, ni mtumishi wa Mungu ambaye ninaifanya kazi yake. Ninasoma andiko, ninalielewa. Ni mtumishi ambaye nikifundisha watu nafundisha kilichoko kwenye Biblia. Nafundisha kilichoko hapa. Usizani ya kwamba tumeweza kujisemea haya maneno, tumesoma kwenye Biblia. Hii ni Biblia takatifu. Tumesoma kwenye nini? Kwenye Biblia. Kwa hiyo tunachojifundisha na kuwafundisha tunakitoa hapa ambapo Mungu ameweza kuweka mwongozo ili tuweze kumwabudu katika uhuru. Mungu akubariki sana.
Amen. Tusaidiane kucomment na kusubscribe na kushare na kulike pamoja. Mungu akubariki sana na Mungu akuinue.
Amina sana.
Amen.
Amen.